Ushirikiano huo unasisitiza dhamira ya pamoja ya Kenya na Uchina kutumia tasnia zao za filamu kama zana zenye nguvu za ukuaji wa uchumi na maelewano. Waziri wa Vijana, Utamaduni na Michezo nchini, Ababu Namwamba, ameeleza kiini hasa cha kuimarisha uhusiano wa sinema kati ya mataifa hayo mawili.
Tunatarajia kwamba ushirikiano huu kwenye sekta ya filamu utaendeleza uwiano kati ya mataifa yetu mawili, ya kwamba kupitia kuelewa utamaduni wa pande zote mbili, ushirikiano wetu utaimarika zaidi, na ushirikiano wetu unapoimarika, tutaendelea kushirikiana kiuchumi, na hasa kwa upande wa Kenya. Kumbuka Uchina ni taifa la watu bilioni 1.4.
Namwamba ametambua umuhimu wa kihistoria wa utengenezaji wa filamu nchini Uchina na jinsi ukitumiwa vyema nchini Kenya unaweza kutengeneza nafasi za ajira kwa vijana.
We also want to see co-production arrangements between the two countries, or between artists from the two countries. And generally, we hope that this can create a better understanding between Kenya, between Africa and China.
Viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo ni Zong Pingjian, balozi wa Uchina nchini Kenya, Joel Wamarwa, kaimu mkurugenzi mtendaji wa bodi ya filamu na uainishaji nchini, Kataru, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya StarTimes, miongoni mwa wengine. Juhudi hizi za ushirikiano zitashuhudia Uchina ikifanya kazi kwa karibu na Kenya kukuza filamu ya Kenya kwa kuweka mazingira ya Kenya katika ngazi za kimataifa.
Productions between the Kenyan producers and the Chinese producers so that we can be able to deepen more our engagement both on cultural diplomacy as well as business.
Paul Njau, K24, Kiambu.